Wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amesema serikali yake haitaguswa na mtu yeyote kuhusu sheria ya nchi hiyo dhidi ya ushoga, na amesema kuwa Uganda iko tayari kuingia vitani na kukabiliana na vikwazo vya kiuchumi.
If they cut aid, we shall sit down and discipline our expenditure, rearrange our budgets. If they interfere with our trade, we shall trade with others. So that one is not my, and that's what I was telling you. The other time when I met you at Kololo, I said you people, you should be ready for a war. And you cannot fight a war when you are a pleasure seeker, if you like a soft life. So war is not for soft life.
Rais Kaguta Museveni mwenye umri wa miaka 78 alikuwa akizungumza siku chache baada ya kutia saini kuwa sheria mswada wa kupinga ushoga wa mwaka 2023. Sheria hiyo inatoa adhabu kali zaidi kwa watu wa jinsia moja, ikiwa ni pamoja na adhabu ya kifo kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Sheria hiyo pia inataja adhabu ya kifo kwa maambukizi ya magonjwa kama vile VVU ama ukimwi kupitia ngono ya mashoga na kifungo cha miaka 10 hadi 20 kwa kuendeleza ushoga. Makampuni ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanaeneza mapenzi ya jinsia moja kwa kujua pia yatatozwa faini kali, sheria hiyo inasema. Katika hotuba yake katika mkutano wa wabunge wa chama chake cha National Resistance Movement NRM, Museveni amesema serikali yake haitaamua kuondoa sheria hiyo mpya. Amesema kwamba hata wakikatiwa misaada, amesema watadhibiti matumizi yao, kama wataingilia biashara yao watafanya biashara na watu wengine, ameongeza Museveni. Museveni anasema utiaji saini wa muswada wa kupinga ushoga umekamilika, hakuna mtu atakayetuhamisha, tuwe tayari kwa vita. Kumbuka vita si vya watu laini. Pia alitetea sheria hiyo mpya akisema alikuwa ameshawishiwa na wataalamu kwamba ushoga haukuwa wa kijeni bali ni kuchanganyikiwa kisaikolojia. Tatizo ni kwamba ndiyo umechanganyikiwa, una shida kwako mwenyewe. Sasa usijaribu kuajiri wengine. Ukijaribu kuajiri watu katika hali ya kuchanganyikiwa, basi tunaenda kwa ajili yako, tunakuadhibu, amesema Mzee Kaguta Museveni, rais wa Uganda. Lakini pia ikumbukwe rais wa Marekani Joe Biden aliita hatua hiyo ukiukwaji mbaya wa haki za binadamu na akasema Washington itatathmini athari za sheria hiyo. Tunazingatia hatua za ziada ikiwa ni pamoja na matumizi ya vikwazo na vizuizi vya kuingia Marekani dhidi ya yeyote anayehusika katika ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu ama rushwa, alisema rais wa Marekani Bwana Joe Biden. Kadhalika, nchi ya Marekani imemwekea vikwazo spika wa bunge la nchi ya Uganda, lakini pia na baadhi ya viongozi nchini humo. Hata hivyo, matamshi ya Museveni bado yamekuwa ni tishio kwa watu wa Magharibi, na tangu alipotia saini kwa sheria mswada huo wa kuzuia lawama kali kutoka mataifa magharibi pamoja na vitisho kutoka kwa rais wa Marekani Joe Biden na wadau wengine wa Magharibi kwa kukatizwa kwa msaada kwa Uganda, miongoni mwa vikwazo vingine vilivyowekwa. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Museveni siku ya Jumatano wiki hii imesema wakati wa mkutano na wabunge wa chama chake cha National Resistance Movement NRM, Rais Museveni amesema kuwa mchakato huo wa kutia saini umekamilika na hakuna yeyote atakayewatingisha. Ameongeza kuwa chama cha NRM hakijawahi kuwa na lugha mbili na kwamba kile kinachosema mchana ndicho kinachosema usiku. Kiongozi huyo wa NRM pia amewaambia wabunge wake kwamba kabla ya kutia saini muswada huo alifanya mashauriano na kila mtaalamu na wakajaribu kuona kwamba wakati huu si wakati wa kuwalele mama katika taifa la Kiafrika, taifa ambalo wengine wanapaswa kuiga. Wanaharakati wa Uganda wametoa wito kwa wafadhili wa kimataifa kumwekea vikwazo kiongozi huyo kutokana na sheria hiyo. Katika taarifa ya pamoja siku ya Jumatatu baada ya mswada huo kutiwa kuwa sheria, makundi ya kutetea haki za binadamu yalilaani sheria hiyo walioitaja kuwa hatari na ya kibaguzi ambayo itaendelea kukandamiza uhuru wa kijamii chini ya uongozi wa Museveni ambao wamesema umezidi kuwa kidikteta tangu alipochukua mamlaka mwaka 1986.
Umoja wa Ulaya na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia wameikosoa sheria hiyo na kuonya kuwa msaada wa kigeni na uwekezaji nchini Uganda huenda ukakabiliwa na utata iwapo sheria hiyo haitafutiliwa mbali. Mnamo mwaka 2014, wafadhili wa kimataifa walikatiza msaada kwa Uganda baada ya MUSEVENI kuidhinisha mswada huo ulionuia kuweka hukumu ya maisha gerezani kwa mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja ambao baadaye ulibatilishwa. Lakini mwaka huu 2023 imekuwa ni sheria rasmi, na sasa wale wote watakaohusika na mapenzi ya jinsia moja endapo watakamatwa, sheria inaeleza wazi kwamba ni kifungo cha miaka 10 hadi 20, lakini pia sheria hiyo inaeleza kwamba ni wazi kifo kinaweza kikamwandama yeyote atakayekuwa anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwemo nchi ya Uturuki pamoja na Urusi ni miongoni mwa nchi ambazo zinapinga vikali mapenzi ya jinsia moja kulingana na sheria za nchi hiyo. Hata hivyo, Uganda imesema ipo tayari kushirikiana na mataifa yote yaliyo tayari katika kupinga masuala ya mapenzi ya jinsia moja, yakiwemo baadhi ya mataifa ya Ulaya kama vile Uturuki na Urusi, lakini pia hata nchi ya China na mataifa mengine ya Kiarabu, hasa mataifa ya Kiislamu ambayo yanafuata sera ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa siku ya leo. Ni kujuze tu kwamba usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii, lakini nikusihi pia ufuatilie mitandao yetu ya kijamii, Instagram The Hill TV Tanzania na Twitter The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaendelea kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.